Kama mwenyekiti.
Kijana, unajua kilichomuua jirani yako?
Mimi sijajua hata aliyefariki simjui nani. Mimi nimesikia tu kilio huku, kama jirani kasogea nije nijue kinachoendelea. Sijajua aliyekufa. Maana humu kuna baba, kuna mama, kuna mtoto. Aliyekufa ni nani?
Kwa inavyoonekana aliyefariki ni mwanaume.
Mwanaume?
Ndiyo.
Na mwili uko wapi?
Mwili upo ndani. Kijana, kuna kila sababu ya wewe kuweza kutoa taarifa kwa majirani wenzio ili waweze kusogea hapa kwenye huu msiba, tuangalie utaratibu waweze kumhifadhi huyu ndugu yetu. Na mimi naenda kujiandaa, na pia kuna watu nakuja nao.
Haya mwenyekiti.
Mama Adimu, mimi sitakuwa mkaaji sana, ila nimekuja kukupatia taarifa za msiba.
Msiba?
Ndio.
Nani amefariki?
Baba Nurati
Tume. Banura amefariki?
Ndiye amefariki.
Nini kilichomuua?
Kuhusu kitu kilichomuua hakuna na ufahamu, maana mke wake alitoa taarifa tu kwamba yeye mwenyewe alimkuta amekufa. Kwa hiyo hakuna yeyote ambaye anajua kuhusu hilo. Ila nimekuja kukupatia taarifa kwa sababu unajua pale msibani watu saizi ni wachache. Inabidi nyewe wanawake muende mkateketeke maji nini, sisi tukatafute tafute kuni. Si unajua?
Soni, mimi msibani siendi. Unajua mauzauza yanayotokea hapa kijijini? Hapa kijijini kuna vitu vya ajabu. Nimekutana na kitu cha ajabu. Kibwengo si kibwengo, yani kitu ambacho hakieleweki. Na leo nisaidia ni Kimonyile. Aliyekufa kafa. Mimi natetea nafsi yangu. Je, na mimi nikifa mtoto wangu atamlea nani? Ukitaka twende msibani, tupitie kwanza kwa Kimonyile.
Yaani mimi niende kwa Kimonyile tena? Kuhusu kwenda kwa Kimonyile mimi siwezi. Na siwezi na sitaweza kwenda. Kwa sababu Kimonyile yule yule ndo alinishika mimi pasipokuwa na kosa. Alafu kusema kwamba kuna vitu vya ajabu vimekutokea, mimi vimeshanitokea. Vimetokea vitu ambavyo sijawahi kuviona kabisa. Ila yule aliyokufa ni mwenzetu. Wewe unadhani wewe unavyosema uendi na mimi nikisema siendi, nani atamstiri yule? Au ndo vile mnavyosema binadamu kwamba mtu anakuwa na thamani akiwa hai?
Hakuna mtu aliyekufa akaachwa tu hadharani, mtazikwa hata na siti.
Sawa, nashukuru. Asante. Asante sana.
Karibu tena. He. Kimonyile naye kumbe unakulaga.
We punga eh. Kuna binadamu anaweza kuishi bila kula.
Mimi nikajua vile unavurukaruka vile unakuwa umeshiba.
Kwa mwanao wa ragi au mwanao wa lukiluki. Sema kilichokuleta au mambo mengine ya kuhusu.
Ila Kimonyile leo umependeza. Kwani usio unavaga hivyo hivyo tu kila siku? Hadi viatu leo vimevalika.
Na kuona unanengeneka tu. Tangu umefika hapo unajinengenesha nengenesha. Unawashwa eh? Nimekwambia sema shida yako. Ndio kilichokuleta au?
Hamna. Ngoja niseme kilichonileta. Kilichonileta hapa Kimonyile, hapa kijijini kwetu kuna msiba. Na mimi nimekuja hapa nyumbani kwako kuomba ushauri. Vipi niende msibani?
Ndio maana nakwambia wewe punga. Hivi safari ya kutoka kwako paka hapa na safari ya kutoka kwako paka msibani ni wapi mbali?
Mbali kutoka kwangu mpaka hapa.
Kwa hiyo hapa ulivyokuja huwezi kuzulika. Nisikilize mama Adimu. Wewe unatakiwa kuwa makini tu. Ila sehemu yoyote unaweza ukazulika usipokuwa makini. Na wewe kutokwenda msibani ni picha mbaya kijijini. Hivyo inakupaswa uende msibani.
Sawa, nimekuelewa. Ila Kimonyile, kile kitu nilichokutana nacho njiani mbona kimefanana na wewe sana. Yaani hadi visikio vyenu hivyo hivyo yani. Mtoto wako nini? Haya sawa, acha niende msibani.
Nataka kuleta mazoea. Na hata atamanishi mtu mwenye kakauka kau kama umua. Mimi sio kazi zangu hizo.
Kijana,
Naam.
nilikupa kazi ya kutoa taarifa kwa wanakijiji. Mpaka saizi naona kimya. Unataka ule mwili uharibikie ndani?
Mwenyekiti, watu wako wabishi sana na wameshaathirika kisaikolojia. Huwezi amini, kila nayemwambia baadhi wanaambia wanakuja msibani, wengine wanaongea mambo yao ya ajabu ajabu hata ambayo mimi siyaelewi. Yaani nashindwa kuwaelewa. Na hapo unaponiona hapa, natokea kwenye mji ule, natoka kuambia wanasema wanakuja. Na mimi hapa ndo naelekea msibani. Hivi mwenyekiti, unataka kuniambia hamna watu pale msibani?
Hamna. Hivi wangekuwepo ningekuuliza?
Sasa tunafanyaje?
Wewe sikiliza. Nenda kwanza, mimi nitakujua cha kufanya. Nenda kwanza. Maana nenda kwanza kwa mara moja.
Haya mwenyekiti.
Kimonyile, nishakuonya sana juu ya mwanangu. Naomba mwachie, wewe unaendelea kumng'ang'ania. Na isitoshe umeweza kusababisha vifo kwenye kijiji chetu. Hivi kijana kufanya nini?
Ama kweli nyani haoni kundule. Wewe umesahau kama umemshikilia Stella. Nisikilize mwenyekiti. Mimi sijamshikilia binti yako kwa sababu ya kitabu tena. Bali nimemshikilia binti yako kwa sababu hata wewe umemshikilia Stella. Au ulizani Stella hana ndugu wa kumtetea? Na kuhusu huyo kijana alofariki, mimi sihusiki. Sijui umenielewa? Na ukitaka mimi nimwachie binti yako, basi wewe pia mwachie Stella. Na ukiendelea kumshikilia, na mimi nitamshikilia binti yako. Na kama umemuua, mimi pia nitamuua ndipo nimwachie.
Aha. Kimonyile, wewe ni mtoto mdogo sana kwenye kijiji hiki. Unataka kupima nguvu na mimi? Sasa wewe endelea kumng'ang'ania mwanangu.
Mimi siogopi maneno. Wala siandafia hayo maneno yako. Endelea kuchelewa hivyo hivyo. Na binti yako alivyokuwa mzuri yule, Utakuja kunifungisha ndoa mimi na binti yako. Kwanza wewe sio mwenyekiti. Mwenyekiti gani wewe usobadilisha msuli?
So ni vipi?
Safi.
Mbona msibani hamna watu hapa?
Kwa upande wangu mimi nimejitahidi sana kutoa taarifa, ila ndio hao waliohudhuria. Kwa hiyo sijajua hawa wametengwa ni
Hamna mwanakijiji ambaye mimi sijampa taarifa. Niliwapa hadi wale vijiji jirani kote nimeenda. Nashangaa mpaka dakika hii hamna watu.
mimi nahisi atakuwa ametengwa.
Sijajua. Kimonyile huyo. Sasa itakuwaje? Mwili wenyewe ndio uko ndani, watu hamna.
Mbona mmekaa msibani amlii? Watajuaje sasa kama hapa kuna jitu limekufa? Haya msiba lazima watu walie. Kama shughuli tu. Kwenye shughuli lazima usikie ngoma cha Uruguay, watu wanatimbwilika. Hapa mmekaa tu hamna takulia. Lieni.
Achana naye, simjibu huyo.
Asa nijibu nini wewe? Acha shobo.
Za saizi hapa ndugu zangu.
Salama.
Salama.
Ndugu zangu, tangu mfike mmekaa tu hapa. Ili hali hapa hamna maji wala kuni. Tusaidieni basi hivyo vitu.
Kwanza hapa kunaeleweka kweli masuala ya kula. Maana tumefika muda mrefu sana hapa.
Hivi wewe hapa umefuata kula hapa?
Aka vipi aka? Wewe unavyodhani mtu anaweza kabeba mwili mzito kama ule ajala? Acha hila na vyakula vya msibani. Ndio maana unenepi.
Sikiza nikwambie Kimonyile. Na ndio maana nimetanguliza kwamba hapa tunahitaji kuni na maji kwa sababu ya masuala hayo ya kula. Alafu wewe mzee wewe, unamtafuta mtu sababu wewe.
Kaangalie kwanza.
Unaonaje soni kawa tukifuata kuni?
Nyie nendeni, mimi siendi. Nakaa hapa hapa nasubiri msosi.
Kimonyile babangu. Yaani msiba unanishangaza sana. Yaani mpaka sasa hivi umo ndani nibaki mimi na mfiwa tu. Kaondoka mmoja mmoja. Hapa nje upo wewe kama wewe tu. Hao waenda kutafuta kuni mpaka sasa hivi hawajarudi. Kuna kitu chochote unachokifahamu?
Tatizo la watu hapa kijijini ni wabishi. Huwa hawasikii wala hawaelewi mpaka yawakute. Wale waliokwenda kutafuta kuni hawawezi kurudi hapa kwa sababu wamekutana na kitu kama ulichokutana nacho wewe. Na usitegemee kama kuna mtu yoyote atarudi hapa. Mwanzo niliongea kwamba kijiji kimeharibika na kimechafukwa, lakini watu wanaona wananipuuza. Sasa hivi ukifiwa, jua umefiwa wewe kama wewe. Hakuna mtu atakayekuja kwako kuzika wala kula chakula chako cha msibani. Utazika mwenyewe au utasafirisha. Usitegemee kama kuna mtu anarudi hapa. Umebaki wewe na utaendelea kubaki wewe. Na usichokijua, mimi mwenyewe niko kwenye safari ya kuondoka. Na mtu pekee anaweza kuzuia haya matatizo yote ni mimi endapo nitakabidhiwa kitabu.
Sasa kama unaweza kulisolve hili tatizo, kwani usichukue hicho kitabu ukasolve hayo matatizo yaliokuwa hapa kijijini?
Sio rahisi kukichukua. Ingekuwa ni kwa uwezo wa nguvu nilizokuwa nazo, ningekuwa nimeshakichukua. Lakini kile kitabu anatakiwa nikabidhi alokuwa nacho kwa hiari yake, pasipo kutumia nguvu. Maana nikitumia nguvu siwezi kukishika. Kwa kuwa naye hataki kuniletea kitabu, basi acha yawakute.
Sasa Kimonyile, mimi nikiondoka, nani atabaki na mfiwa humu ndani?
Nisikilize mama Adimu, unachotakiwa ufanye kwa sasa na wewe uondoke. Mwachie mwenyewe shughuli yake, mwachie mwenyewe msiba wake. Sasa ng'ang'ania ng'ang'ania misiba ya watu, na wewe utakuwa msiba muda si mrefu. Unatakiwa uondoke.
Jamani, ndugu zanguni, kijiji chetu kimefanya kuvamiwa na shetani ambaye hajulikani umbo lake halisia. Yule naona sijui, yani Smigo sio Smigo, Jadu sio Jadu, haeleweki katika umbo gani. Lakini kitu ambacho mnachotakiwa kufanya kama mnapenda maisha yenu, bora hata mkimbie. Hapa mimi naokoa maisha yangu, naakimbiza maisha yangu. Kama mnawapenda na nyinyi naye mnaweza mkanifuata.
Haya, mwingine huyo Chaombea anakimbia, ananusuru uhai wake. Sasa wewe mbabe, wewe mwenye nguvu, endelea kubaki hapa hapa. Najua kinachokufanya ubaki hapa, unapenda sana kula msibani. Sasa baki, endelea kusubiri chakula.